Na kusalimu mpendwa mtazamaji wangu wa Ngonyani TV katika jina la Yesu Kristo. Ni mimi ndugu yako Aurelian Makarius Ngonyani, askofu wa makanisa ya The Truth Ministry International, lakini pia ni mwalimu wa chuo cha ICM Seminary na The Truth Bible Institute. Leo hii baada ya kupata maombi mengi, nimeombwa nijibu maswali au nieleze kwa sehemu vita vya taifa la Israel na Palestina na Wapalestina ambavyo hivi sasa vinaendelea huko Mashariki ya Kati. Watu wengi wametaka kujua Wapalestina ni watu gani, Waisraeli ni watu gani, kwa nini wanagombana, kinachogombanisha ni nini? Kwa sababu mimi nimekuwa nikienda Israeli mara kwa mara, nikikaa huko, nikifanya mambo kadhaa wa kadhaa, na marafiki zangu wa Israeli wameamini kwamba ninaweza nikawa na mchango katika hili ambalo ninalisema. Na kama haitoshi, nimekuwa nikisoma historia ya taifa la Israeli kwa miaka mingi na nimekuwa nikifundisha pia. Kwa hiyo ninadhani kwamba hata mimi naamini kwamba naweza nikawa na mchango kwenye hili jambo. Ili hivi vita viweze kueleweka vizuri, itakuwa ni vizuri zaidi badala ya kwenda kueleza hivi vita ambavyo vimeanza mwezi mmoja uliopita kwamba vimesababishwa na nini. Inaweza ikaonekana sababu ambayo imesababisha vita hivi ni nyepesi mno kama hatutajua kiini au chanzo au chimbuko la vita vyenyewe, kwa sababu toka taifa la Israeli lilipoanzishwa hili taifa jipya, nitaelezea mataifa ya Israeli ya huko nyuma, nazungumzia taifa la sasa ambalo lilitangaza uhuru wake tarehe 14 ya mwezi wa 5 au mwezi Mei mwaka 1948. Toka walipotangaza vita, walipotangaza uhuru kwamba taifa jipya sasa limezaliwa linaitwa Israel. Tarehe iliyofuata tarehe 15 ya mwezi tarehe 15 ya mwezi huo huo Mei, vikazuka vita ambavyo taifa la Israeli alipigana pamoja na majirani zake wote kwa maana ya mataifa ya Kiarabu. Israel upande wa kaskazini amepakana pamoja na nchi ya Syria pamoja na Lebanon. Hao wote wakaungana ili kupigana vita naye. Lakini ukiangalia upande wa mashariki huku utakuta amepakana pamoja na Jordan, naye akaungana kupigana vita naye. Lakini sio Jordan peke yake. Jordan kwa nyuma yake hakuna mpaka wa moja kwa moja kati ya Israel na Jordan, lakini Iraq naye kati ya Israel na Iraq, Iraq naye akavuka akaungana na Jordan akaja kusaidia kupigana vita dhidi ya Israel. Ukija upande wa kusini, kusini mwa Israel unakutana na taifa la Misri, na lenyewe pia likaungana pamoja na mataifa mengine haya ya Kiarabu kwa ajili ya kupigana vita na Israel. Ukichanganya na Wapalestina wenyewe ambao wako maeneo ya West Bank au wanaita ukingo wa mto Jordan, na wengine wako maeneo ya Gaza, nao pia wakaungana na haya mataifa karibia sita sasa kupigana vita na taifa la Israel. Vita vimechukua karibia mwaka mzima. Hivyo vita havikuwa vita vidogo, kwa maana ya kwamba taifa la Israel ndio kwanza lilikuwa limezaliwa, lakini vikaja vikazuka hivyo vita. Bahati mbaya au nzuri inategemea upande ambao watu walikuwa wamechukua side. Hivi vita, haya mataifa yote ya Kiarabu ikiweko Misri, ikiweko Jordan, ikiweko Syria, ikiweko Lebanon, pamoja na Wapalestina wenyewe walishindwa vibaya. Walishindwa vibaya hivi vita, na karibia mamilioni ya watu, maelfu ya watu waliuawa, na karibia watu 700,000 ilibidi wakimbie makazi yao na kwenda kutawanyika nje. 700,000 kutoka katika taifa la Israeli wakaenda kuchukua ukimbizi nje, ambao hawajarudi tena katika taifa la Israeli. Nakumbuka mwaka mmoja uliopita kabla janga la corona lijaanza, nilitembelea katika moja ya makazi ya hawa wakimbizi waliokimbia kwenye vita hii ya mwaka tuseme familia uzao watu waliokimbia kwenye vita ya mwaka 1948 ambayo ilikuwa imeanza mara baada ya Israeli kutangaza uhuru. Wamejengewa mji mmoja mkubwa sana maeneo ya Jordan, na kwenye sheria zao wamelazimika kupewa uraia Kwa sababu Jordan aliambiwa asiruhusu watu waweze kurudi tena kwenye taifa la Israel waliokimbia kwenye vita hivyo. Okay, nilichotaka kusema hapa ni nini? Kwamba mara baada ya kutangaza uhuru wa taifa, kesho yake vita vikazuka kutoka kwenye mataifa ya Kiarabu, na tokea hapo kumekuwa na vita vingine vinavyokaribia 20 ambavyo vimekuwa vikipiganwa, japo vita kubwa vinaweza vikawa kama vita vitatu. Ikawa hiyo ambayo nimekueleza inaitwa vita ya uhuru, Independent War, ambayo ilipiganwa kuanzia hiyo tarehe 15 ya mwezi Mei mwaka 1948, na pia kuna vita nyingine ambayo ilikuja kupiganwa mwaka 1967 maarufu kama Six Days War, yenyewe ilipiganwa kwa muda wa siku 6 tu, ndio maana ikaitwa Six Days War. Lakini pia kuna vita nyingine ya mwaka 73 inaitwa Yom Kippur, nayo ni vita ambayo ikaja kupiganwa na taifa la Israeli. Hivyo ndio nafikiri vilikuwa vita vikubwa zaidi katika hivyo vita ambavyo hivyo vitatu ambavyo vilipiganwa kwa taifa la Israel. Lakini hivi vita vyote havihusishi wa Palestina peke yao, vinahusisha pamoja na mataifa mengine ya Kiarabu ambayo yamekuwa akisapoti wa Palestina ili kuweza kuwapiga Waisraeli. Nilikuwa najaribu tu kuelezea kwa sehemu kwa habari haya mapambano ambayo yamekuwa yakipiganwa. Sasa ninataka nijaribu kueleza kifupi, kwani chanzo hasa cha hivi vita vya mara kwa mara ni kitu gani na suluhisho lake la kudumu litakuwa nini? Japo suluhisho la kudumu linaweza likaja nikaja kulizungumzia kule mbele kwamba nini ambacho kitafanyika ili kiweze kuwa suluhisho la kudumu. Ninaomba ieleweke mambo yafuatayo. Taifa la Israeli lenyewe ambalo tunalizungumza limepata uhuru zaidi ya mara tatu, lakini mimi nitataja hizi mara tatu ambazo ndo kubwa na ambazo Waisraeli wenyewe wanazitambua kama ni tarehe za uhuru. Sisi hapa kwetu Tanzania tumepata uhuru mara moja. Tumepata uhuru mara moja, complete independent, ambayo baba yetu wa taifa hayati marehemu Julius Kambarage Nyerere yeye aliibuka akawa waziri mkuu wa kwanza, then baadaye akawa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini Israel wenyewe issue ni tofauti kidogo. Mababa wao wa taifa wamekuwa ni zaidi ya mmoja, kwa maana taifa la Israeli lenyewe limepata uhuru mara ya kwanza kutoka kwa Wamisri, wakati huo taifa zima la Israeli likiwa nchini Misri. Wamekaa kule utumwani kwa muda wa miaka 430 na wakaja kutoka chini ya uongozi wa Musa. Chini ya uongozi wa Musa. Kipindi hicho wanatoka kwenye nchi ya Misri na kuelekea kwenye nchi ya Kanani takriban kama mwaka, ninasema kama mwaka sababu miaka ya zamani imekadiliwa, imekisiwa, inaweza ikawa inafanana kama mwaka 1446 kabla ya Kristo, miaka 1446 kabla ya Kristo. Kwa hiyo freedom fighter wao wa kwanza akawa ni Musa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba baba yao wa taifa la Israeli wa kwanza alikuwa ni Musa, ambaye amewatoa utumwani Misri kuwapeleka kwenye nchi ya Kanani mwaka 1446, na ndiye ambaye aliwaongoza kumwabudu Mungu, aliwapatia amri 10, akawaandikia vitabu vitano vile vya kwanza ambao ndio ilikuwa kama katiba ya wana wa Israeli ya kuweza kuwawezesha kuishi katika taifa ambalo walikuwa wanaliendea. Unaweza kuona. Lakini kama haitoshi, mara baada ya kutoka hapo, nitakwenda haraka haraka kidogo, utakuja kuona nitaelezea baadhi ya matukio muhimu hapa katikati, lakini kwa sasa niende nikahiti kwenye point, kwa sababu naelezea kwamba wamepata uhuru mara tatu. Hili taifa la Israeli likaja lilitekwa wakiwa wameshakwenda kwenye nchi ya ahadi sasa na wameshakaa miaka ya kutosha, likaja likatekwa na mfalme mmoja anaitwa Nebukadreza wa dola ya Babeli. Hii ilikuwa ni mwaka 586. Miaka ya zamani ilikuwa inatoka juu inashuka chini. Nimekuambia uhuru umepatikana wa kwanza kule Misri, wametoka mwaka 1446, kwa miaka imeshuka mpaka kufikia mwaka 586. Wakaja wakatekwa na mfalme Nebukadreza. Wakati huo mfalme wa taifa la Israeli alikuwa ni kijana mmoja anaitwa Zedekia. Wakaja akatobolewa macho na watoto wake wakauawa Nebukadreza, wakaja wakachukuliwa wakapelekwa utumwani Babeli, na wakakaa utumwani Babeli Kwa muda wa miaka 70. Manabii ambao walikuwa wametabiri kule Babeli, ambao walikuwa wametekwa kipindi hicho, ni pamoja na Daniel, lakini pia kuna nabii Ezekiel. Hawa walikuweko kule, na wakati unatekwa nabii aliyekuwa anatawala anatabiri pale Israel au Juda au Jerusalem alikuwa ni nabii Jeremia kwa kipindi hicho, na ndicho kipindi alichokuwa anaandika kitabu cha Maombolezo. Walipokaa miaka 70 utumwani Babeli, baadaye miaka 70 ilipokwisha wakapata uhuru. Kuna kitu inaitwa Cyrus Declaration, tangazo la mfalme Dario. Akatangaza kwamba sasa natangaza uhuru kwa Wayahudi kurudi kwenye taifa lao wao wenyewe. Hii ilikuwa ni mwaka 538, mwaka 538. Kuna kitu wanasema King Cyrus made a public declaration granting the Jews to the right to return to Judah and rebuild the temple of Jerusalem, kwamba hapo wanaruhusiwa sasa kila Myahudi kurudi kwenye nchi yake mwenyewe, kuondoka kwenye utumwa na kuruhusiwa kwenda kujenga hekalu lao la Jerusalem. Hiki kipindi pia inahesabika kama ni kipindi cha kupata uhuru mwingine, Waliondoka wakiwa chini ya kina Ezra pamoja na kina Zerubabeli, wakarudi kwenye taifa la Israel kwa mara nyingine. Lakini kama haitoshi, mara baada ya kurudi na kuendelea kukaa pale kwenye taifa lao na kujenga hekalu na maisha kuendelea, uhuru wa tatu ndio huu ambao nimeutaja, ulikuweko tarehe 14 mwezi Mei mwaka 1948. Hiyo ni baada ya Kristo. Sasa hii mbili ilikuwa ni kabla ya Kristo na hii sasa ni baada ya Kristo. Wakatangaza uhuru wao au taifa lao tena kuzaliwa. Umoja wa Mataifa ukawa umepitisha, na huu mwaka 48 taifa likaanza na waziri wao mkuu akiwa ni Ben Gurion, akiwa ni David Ben Gurion, yeye ndio waziri wao mkuu wa kwanza. Kwa unaweza ukapata picha kwamba hili taifa limekuwa likipita kwenye michakato mbalimbali. Nimekuwa nikitaja matukio tu muhimu ambayo yamekuwa yakihusika na uhuru wa taifa lenyewe. Sasa basi, Israel kwenye kila uhuru ambao alikuwa anaupata alikuwa anakutana na matatizo, kwa maana ya kwamba taifa halikuwa tupu, yani hakukuta nchi iko tupu, alikuta ina watu. Ngoja nikupe mfano mmoja mdogo. Kumbuka wakati anatoka kwenye nchi ya Misri anarudi kwenye nchi ya Kanani, mtu aliyepewa mandate ya kwenda kuwagawia ile nchi ni kijana mmoja alikuwa anaitwa Joshua mwana wa Nuni. Huyu Joshua aliambiwa aende kule akawarithishe wana wa Israeli nchi, kabila zile 12 zote, aende akawagawia mipaka. Lakini kulikuwa kuna mataifa ambayo yalikuwa naishi kwenye hiyo nchi. Mataifa hayo yalikuwa ni mataifa 7 yaliyokuwa naishi ndani ya nchi ya Israeli ya sasa. Lakini pamoja na Wakanani kulikuwa na watu wanaitwa Wahiti, kulikuwa na watu Wahivi, Waperizi, Wagirgashi, Waamori, Wamoabi. Unaona hao wote walikuwa ni mataifa ambayo yalikuwa yanaishi kwenye ile taifa la Kanani ambalo leo tunaita taifa la Israeli, ambalo Joshua alikuwa analazimika kwenda kuwapiga wa watu, kuwapiga, kuwatoa, ili yeye aweze kwenda kuwagawia nchi taifa la Israel. Kwa hiyo ulikuwa ni mtihani namba 1 kwa taifa la Israeli, kwamba nchi hawakuikuta tupu, walikuta ina watu. Hata mji ambao leo unazungumzwa kwamba ni makao makuu ya taifa la Israeli, wenyewe nitaupatia muda kidogo wa kuweza kwenda kuelezea, ni kwamba kama mwaka 1000 hivi kabla ya Kristo, miaka 1000 kabla ya Kristo, mfalme wa pili wa United Kingdom of Israel, Israel ambayo ilikuwa imeungana mataifa yote 12, wa kwanza alikuwa anaitwa Sauli, wa pili alikuwa anaitwa Daudi, wa tatu alikuwa anaitwa Sulemani. Huyu mfalme Daudi yeye alikwenda Jerusalem wakati huo ikiwa wanaishi watu wanaitwa, walikuwa wanaitwa Wayebusi. Hawa Wayebusi walikuwa wanaishi kwenye milima ambao wakati huo ulikuwa unaitwa Mlima Moria. Uliitwa Mlima Moria. Nadhani utakumbuka ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo utakuja kuona kwamba Abraham aliambiwa aende akatoe sadaka kwenye mlima ambao Mungu atamuonyesha, na huo mlima ulikuwa ni Mlima Moria. Na wakati huo anasema nenda kwenye nchi ya Moria, ilikuwa ni separate country, nchi tofauti na kule ambako Ibrahimu Alikuwa anaishi. Lakini Daudi akafanikiwa, akapanda, akaenda akawapiga Jebusites, akawapiga Wayebusi, na baada ya kuwapiga Wayebusi akaiteka ile milima na akaweka kuwa makao makuu ya taifa la Israel. Kwa unaweza ukapata picha kwamba Waisraeli walikwenda kupata makao yao makuu pale Israeli, pale Jerusalem miaka 1000 kabla ya kuzaliwa Kristo. Makao yao makuu ilikuwa Jerusalem miaka 1000 kabla ya kuzaliwa Kristo, na wakajenga mji pale ambao ulikuwa sasa ni mji wa Daudi, na makao ya Daudi mpaka sasa bado yapo, wanajaribu kuyatengeneza. Tunatembelea pale mara kwa mara kwenye hayo makao ya Daudi ambayo alikuwa anaishi. Nini ninachotaka kusema ni kwamba unaweza kuona kwamba Waisraeli wamekuweko pale kwa miaka mingi, lakini tatizo lilokuja kuwakuta Waisraeli, kama nilivyotangulia kusema, kwamba wamekuwa wakitawaliwa hata mara baada ya kurudi kwenye taifa hilo la Israeli au kwenye nchi ya Kanani, wamekuwa wakitawaliwa na mataifa mbalimbali. Kwa hiyo kuna mataifa mengi ambayo yamekuja kuwatawala kwa nyakati tofauti tofauti. Labda nikutajie tu baadhi ya mataifa makubwa au dola kubwa ambazo zimewatawala hawa Waisraeli kwa muda mrefu, na kitu ambacho kimewafanya sasa mpaka wakaja kupoteza identity yao ambao wao wanajitahidi kuilinda kwa nguvu kubwa ili iweze kurudi kwenye uso wa dunia isiweze kupotea. Wayahudi walitawaliwa na Wamisri kama nilivyotangulia kusema huko miaka ya nyuma, lakini pia ieleweke kwamba mara baada ya Wamisri wakaja wakatawaliwa na dola nyingine inaitwa dola ya Waashuru, Assyrian Empire. Hii dola ya Waashuru imewatawala wakiwa huko huko kwenye taifa lao la Israel. Lakini mara baada ya dola ya Waashuru kuna dola nyingine inaitwa Babylonian Empire au dola ya Babeli. Hii dola yenyewe imewatawala wakiwa pale, na chini ya utawala wa Nebukadreza ndipo alipokuja kuwateka mwaka 586 na kuwapeleka utumwani huko Babeli. Kwa unaweza kuona kwamba wametawaliwa na dola tofauti tofauti hapo kwenye taifa lao. Lakini mara baada ya dola ya Babeli kuwatawala na kuwarudisha, waliokuja kuwarudisha sio Babeli ila ni Medo Persia, kwa maana ya Waamedi na Waajemi ndio waliofanikiwa kuja kuwarudisha. Dola ya Babeli kwa sasa unaweza kusema ni Iraq, lakini Medo Persia ulikuwa ni muungano kati ya wa Iran pamoja na kwa Kuwait, wakawa wameungana wakaipindua dola ya Babeli na wao wakaanza kutawala. Sasa kipindi cha Koresh, Cyrus ndicho ambacho aliwaruhusu Wayahudi warudi kwao wakati miaka 70 ya kukaa utumwani ilikuwa imeisha. Kwa unaweza kuona kwamba bado walikuwa wako chini, wamerudi kwao, lakini wako chini ya dola ya Wamedi na Wajemi ambao nao walikuja kupinduliwa na kijana mmoja mdogo aliyeanza kutawala dunia akiwa na miaka 20, anaitwa Alexander the Great au Iskanda Mkuu kwa Kiswahili tunamuita, wa dola ya Ugiriki. Kwa Wagiriki nao wakatawala mpaka mwaka kama 64 kuelekea 63 wa kabla ya Kristo, wakaja wakapinduliwa na Warumi. Kwa Warumi, Roman Empire ikawa inatawala dunia na maeneo yote ya Palestina kwa maana ya Israel mpaka kipindi Bwana wetu Yesu Kristo anazaliwa. Kwa anazaliwa Yesu Kristo, amekuta Warumi wanatawala, na wao ndio waliotoa amri. Kaisari Augusto alikuwa Mrumi, ya kwenda kuhesabiwa, kufanya sensa. Yesu akazaliwa. Kipindi anakuja anakuwa mtu mzima, anashtakiwa. Pontio Pilato naye ni Mrumi na kadhalika na kadhalika. Dola ya Rumi ilikuwa imetake charge, inatawala dunia. Sasa kuanzia hapo ndipo mgogoro wa Israel unapoanzia. Hebu naomba unisikilize kidogo kwamba nini kilichotokea kutoka kwenye dola ya Warumi. Wakati Bwana Yesu anaondoka, anapaa mbinguni, takriban mwaka kati ya 30 mpaka 33 hapo akawa tayari ameshaondoka. Huko nyuma taifa la Roma, taifa la Israel lilifanya uasi dhidi ya dola ya Rumi. Kulikuwa na watu fulani walikuwa wanaitwa Wazelote, Zealots, watu ambao walikuwa wanapigania uhuru wa taifa la Israeli. Hawa watu walianzisha movement ambayo ilisababisha uasi utokee kwa taifa la Israeli dhidi ya dola ya Rumi, mpaka kufikia mwaka wa 66 baada ya Kristo. Inamaanisha kama Kristo amepaa mwaka 33, hapo nazungumzia mwaka 66, inamaanisha ni miaka 33 baadaye.
Ikatokea vita kubwa kati ya Wayahudi pamoja na Warumi waliokuwa wanatawala dunia. Hiyo vita haijawahi kutamkika. Wayahudi mpaka leo wakisikia wanashindwa kuielewa. Jemedari mkuu wa majeshi wa wakati huo ambaye alikuwa yuko ana control majeshi ya Rumi alikuwa anaitwa Titus au maarufu kama Jemedari Tito, wakati Kaisari alikuwa ni Kaisari Vespasian. Kipindi hicho kulikuwa na vita toka mwaka wa 66 mpaka kufikia mwaka 70. Israeli yote ilikuwa Jerusalem yote ilikuwa imezungukwa na majeshi ya Warumi, na baada ya kuzungukwa na majeshi ya Warumi, ukuta wa Jerusalem ambao ulijengwa enzi za kina Nabii Nehemia wakati wanatoka utumwani Babeli ukabomolewa, na hekalu lililokuwa limejengwa toka enzi ya kina Ezra na baadaye likaja likajengwa vizuri pamoja na Mfalme Herode, Mfalme Herode wa Israel ambaye alikuwa amesaidia kulijenga, nalo likaja likabomolewa. Na toka limebomolewa hekalu mwaka 70 baada ya Kristo, hilo hekalu halijajengwa tena mpaka leo. Na Wayahudi wengi walikimbia kutoka kwenye nchi ya Israeli, walibakia Wayahudi wachache ambao walikubali kuishi chini ya utawala wa dola ya Roma. Na baada ya hapo wale wachache nao waliokubali kukaa chini ya dola ya Roma au dola ya Rumi, kufikia mwaka 135 walifanya uasi mwingine mkubwa zaidi. Kipindi hiki kulikuwa na kaisari mmoja anaitwa Hadrian. Yeye aliapa kuwachinja Wayahudi wote, na akaenda akazunguka akaizingira Jerusalem, na akasema mtu yoyote ambaye ni Myahudi, kwa alama ya kwamba mtu aliyetahiriwa akionekana Jerusalemu akawa anachinjwa. Kwa Wayahudi wakakimbia Israel, wakakimbia Jerusalem, wakatawanyika maeneo yote ya ulimwengu. Na kipindi hiki kuna jambo la ajabu lilifanyika. Waliamua kulifuta rasmi taifa la Israeli. Walitumia strategies nyingi, lakini nitakutajia mbili. Strategy ya kwanza au mbinu ya kwanza au njia ya kwanza, walisema hili jina la Israel inabidi tuliondoe kwenye ramani ya dunia, kwa sababu likiendelea kuwepo hawa Waisraeli au Wayahudi watarudi tena kwenye nchi yao, japo tumeondoa katika taifa lao. Kwa wakabadilisha jina kutoka Israel, ile nchi wakaita Palestina. Palestina. Na kwa nini waliamua kuita Palestina? Wakati namalizia kipengele hiki cha kwanza, waliita Palestina, walijaribu kuona ni watu gani ambao walikuwa ni wapinzani wa jadi wa taifa la Israel kwenye vita, au walikuwa wanawashinda Waisraeli katika historia yao. Kuna watu wakajulikana wanaitwa Wafilisti. Kwa wakasema wao, basi hii nchi sasa tunawapatia, tunaita kwa jina la wapinzani wao, wakaita nchi ya Palestina. Kwa ukisikia kuna kitu kinaitwa Palestina ni kwa sababu kipindi hiki cha mfalme Hadrian, Kaisari Hadrian, waliamua kubadilisha jina la Israeli siwepo, liweko hilo jina la Palestina. Ni vitu vinawezekana kubadilisha majina, ni sawa na hapa nchini kwetu tulikuwa tunaitwa Tanganyika, tukabadilisha kutoka Tanganyika tukaja tukaita Tanzania kuanzia mwaka wa 1964. Okay. Mara baada ya kubadilisha jina na kuita Palestina, wakaamua kubadilisha na jina la Jerusalem. Hili jina Jerusalem lilishwabadilishwaga. Unataka ujue hili jina liliitwaje? Nataka ninaporudi tena nikutajie jina la Jerusalem lilikuwa linaitwaje na enzi hizi za kina Kaisari Hadrian, alafu then ni kwa nini mapambano sasa yakaanza au yamekuwepo ya kudumu kati ya Palestina, wa Palestina pamoja na Waisraeli, ambao tunamaliza episode hii tukiona kwamba wamechukuliwa kupelekwa mataifa mengine na taifa lao limebadilishwa jina likiwa la nchi pamoja na makao yao makuu. Tukutane tena wiki ijayo. Ninakwenda kufanya mwendelezo hapa ili upate picha kamili kwa nini vita hivi vinapigana hata sasa na haviishi. Barikiwe.